Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan takunu sababu an-na'im al-mu'abbad. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu النبي المفضل المشرف المؤيد، فهو حامد ومحمود ومحمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وبعد. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kukutana katika siku hii ya leo, ambapo ni kawaida yetu inapofika siku kama hii ya leo huwa tunakutana katika viwanja hivi vya Abu Jadawi Islamic Dua Center. Lakini lengo la kukutana ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya ushirikiano. Sasa tumejiwekea utaratibu kwamba kila tunapokutana, kabla ya kufanya maombi, kabla ya kufanya dua au harakati zozote katika ukumbi huu, ni vyema watu wakaanza kuseminishwa mambo mbalimbali yanayoendana na kanuni na taratibu za ukumbi huu. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kukutana, kwa sababu sio sisi tu tuliokuwa tunatamani kuwa na makutano kama haya, huenda kuna na watu wengine walitamani kuhudhuria kwenye makutano haya, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kuhudhuria. Na sisi tuliohudhuria hatukuhudhuria kwa sababu sisi ni wajanja sana au kwa sababu sisi tuna nguvu nyingi sana. Hapana, tumewezeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhudhuria. Kwa hiyo ni vyema tukamshukuru Mwenyezi Mungu walau kwa uchache, sote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Katika darsa yetu ya leo tutafanya mwendeleo wa lile somo tulilolianza ambalo ni somo la sifa za Mwenyezi Mungu, sifa ambazo ni za lazima na ni haki yake Mwenyezi Mungu kuwa na sifa hizo. Tulisema katika darsa la kwanza, Mwenyezi Mungu anazo sifa 20 za lazima na ni haki yake Mwenyezi Mungu kuwa nazo sifa hizo. Sote tunakumbuka katika darasa hilo tulisema sifa hizi 20 zimegawanyika katika migawanyiko tofauti tofauti. Miongoni mwa migawanyiko hiyo tukasema kuna sifa ya Mwenyezi Mungu ambayo ni sifa ya awali. Lakini pia tukasema kuna sifa za Mwenyezi Mungu ambazo ni sifa zinazokanusha kinyume chake. Tukasema kuna sifa za Mwenyezi Mungu ambazo ni sifa za maana. Lakini pia tukasema kuna sifa za Mwenyezi Mungu ambazo ni sifa za kimaana au sifa za kiutendaji. Tulizielezea sifa hizo kwa ujumla, tukasema sifa ya kwanza ni alwujudu, ni kule kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Hii sifa ndiyo sifa ya awali kabla ya sifa nyingine yoyote miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu. Haiwezi ikawa ni sifa ya Mwenyezi Mungu kabla hatujapata sifa hii ya awali. Kwa sifa yoyote miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu zinaifuata sifa hii ya awali ambayo ni sifa ya kuwepo. Lakini pia tukasema sifa za salbia, sifa zinazokanusha kinyume chake, tulisema ni utangu au uasilia. Mwenyezi Mungu ana sifa ya uasilia au sifa ya utangu, sifa ya kuwepo bila ya kuumbwa, sifa ya kuwepo bila ya mwanzo. Tulisema Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba yupo, uwepo wake ni uwepo wa bila ya mwanzo, yamaanisha Mwenyezi Mungu kavitangulia vitu vyote kuwepo. Lakini sifa nyingine tukasema Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba kavitangulia vitu vingine vyote kuwepo, Mwenyezi Mungu ataendelea kuwepo hata baada ya vitu vingine vyote kuwa vimetoweka. Mwenyezi Mungu haitafika mahala tukasema kwamba sasa Mwenyezi Mungu kafa, bali Mwenyezi Mungu uwepo wake ni uwepo wenye kuendelea. Tukasema vile vile miongoni mwa sifa zinazokanusha kinyume chake ni kutofautiana Mwenyezi Mungu na viumbe. Kinyume chake Mwenyezi Mungu hafanani na viumbe. Tukasema sifa nyingine ambayo ni yenye kukanusha kinyume chake ni kile kitendo cha Mwenyezi Mungu kujitosheleza yeye mwenyewe. Kinyume chake Mwenyezi Mungu hategemei msaada kutoka kwa kiumbe wa aina yoyote. Na sifa ya mwisho katika sifa ambazo zinakanusha kinyume chake tulisema ni alwahdaniya, ni upweke. Kinyume cha sifa hii ni nini? Ni kwamba Mwenyezi Mungu hana mshirika katika umwenyezi Mungu wake, yeye yuko peke yake. Kwa hivyo hizi kwa ujumla tano tulisema ndio sifa zinazokanusha kinyume chake. Lakini tukasema kuna sifa saba ambazo ni za maana, na sifa zenyewe ni uwezo. Sifa nyingine ni upendo. Sifa nyingine ni elimu. Sifa nyingine ni usikivu. Sifa nyingine ni kuona. Sifa ya mwisho ni kuzungumza. Tulisema hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu ambazo ni sifa za maana, zipo katika dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo leo katika kufanya mwendelezo wa darsa zile tulizoanza nazo, kwa kuwa kule tulizungumza maelezo ya jumla jumla, leo tunataka tuchukue sifa moja katika zile sifa tulizozitaja, tuizungumzie sifa hiyo, na sifa yenyewe ni ile sifa ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutazungumza sifa hiyo kwa undani, lakini pia tutatoa ushahidi unaothibitisha kuhusu sifa hiyo endapo muda utakuwa unaturuhusu. Tulisema as-sifatu nafsiyatu hiya alwujud, sifa ya awali ya Mwenyezi Mungu ni kule kuwepo kwake. Sifa ya awali miongoni mwa zile sifa 20 za Mwenyezi Mungu, sifa ya awali ni kule kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaweza tukaulizana hapa, nini maana ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tumeelezwa kwamba kuwepo huwa ma la tuqalu dhatu wala tutahaqqaqu bidunihi. Kuwepo maana yake ni jambo lolote ambalo dhati ya Mwenyezi Mungu haiwezi ikawa ni yenye kufahamika vizuri na wala haiwezi ikawa ni yenye kutimia kwa uzuri bila ya kuwepo sifa inayoitwa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sina nielewa vizuri kina mama? Kuwepo maana yake ni nini? Kuwepo ni jambo ambalo dhati haiwezi ikaeleweka na wala haiwezi ikatimia pasina kutajwa sifa ya kuwepo. Labda niache nukta hii, nijaribu kutoa mifano kama ambavyo huwa wanapenda kuarifisha watu wa mantiki. Watu wa mantiki wanasema kuna kitu kinaitwa utambulisho.
Utambulisho ili uwe ni wenye kutimia, lazima utambulisho huo uwe umekusanya vigezo vyote vinavyohusiana na kile kinachotambulishwa. Na pia utambulisho huo uwe unazuia vigezo vingine ambavyo havihusiani na kile kinachotambulishwa kuingia kwenye kile kinachotambulishwa. Si mnanielewa vizuri kina baba? Kwa mfano, watu wa mantiki wanasema mwanadamu ni kiumbe hai, si ndio? Tukiachilia mbali watu wa mantiki, hata sisi wenyewe tukiulizana hapa mwanadamu ni nani, kwa haraka haraka mtu atasema mwanadamu ni kiumbe hai. Sasa labda nikuulizeni nyinyi mliopo hapa, utambulisho huu umetimia au umetimiza vigezo vyote katika kumtambulisha mwanadamu? Mnanielewa vizuri? Huu utambulisho wa kwamba mwanadamu ni kiumbe hai umetimiza vigezo vyote katika kumtambulisha mwanadamu au una mapungufu? Bado hamjanielewa? Tukisema mwanadamu ni kiumbe hai, tukaishia kusema hivyo tu peke yake kwamba mwanadamu ni kiumbe hai, huu ni utambulisho wa kumtambulisha nani? Mwanadamu. Lakini utambulisho huu umekuwa uko huru zaidi. Bado utambulisho huu hauzuii vigezo vingine kuingia ndani yake. Tukisema mwanadamu ni kiumbe hai tukaishia hapo, atatokea mtu mwingine atakwambia chura ni kiumbe hai. Sawa sio sawa? Atatokea mtu mwingine atakwambia chura ni kiumbe ni nani? Kwa mujibu wa utambulisho huu chura atakuwa ni nani? Mbona hamsemi? Kwa mujibu wa utambulisho huu kwamba mwanadamu ni kiumbe hai, tukaishia hapo katika kumtambulisha nani? Mwanadamu. Atakuja mtu mwingine atakwambia chura ni kiumbe hai. Sasa kwa kuwa chura naye ni kiumbe hai, atakuwa ni nani? Atakuwa ni nani? Atakuwa ni mwanadamu. Sinaeleweka vizuri? Ikitokea mtu akasema mwanadamu ni kiumbe hai akaishia hapo, atakuja mtu mwingine atakwambia fisi ni kiumbe hai. Kwa hiyo fisi naye atakuwa ni nani? Akitokea mtu akasema mwanadamu ni kiumbe hai, atatokea mtu mwingine akwambie punda ni kiumbe hai. Kwa hiyo punda naye ni nani? Si mnanielewa vizuri? Mwanadamu ni kiumbe hai, tukaishia hapo katika kumtambulisha mwanadamu. Atatokea mtu mwingine atakwambia mti ni kiumbe hai. Kwa hiyo mti nao ni nani? Mwanadamu. Kwa hiyo kikanuni, utambulisho unatakiwa uwe ni wenye kukusanya vipengele vyote ambavyo vinahusiana na kile kinachotambulishwa na kuzuia vipengele vyote ambavyo havihusiani na kile kinachotambulishwa. Sasa tunaweza kumtofautisha vipi mwanadamu na wasiokuwa wanadamu ambao ni viumbe hai? Ili tumtofautishe mwanadamu na viumbe wengine ambao ni viumbe hai, tunatakiwa tuweke sifa ya utofauti hapa Ambayo itazuia kuingia vitu vingine ambavyo havimuhusu nani? Havimuhusu mwanadamu. Kwa sifa yenyewe ni ipi? Tuseme mwanadamu ni kiumbe hai mwenye kutafakari. Mwanadamu ni kiumbe hai mwenye kutafakari. Tukisema mwanadamu ni kiumbe hai mwenye kutafakari, maana yake hii sifa inakuja kuzuia kuingia viumbe wengine hapa. Au mwenye akili, maana akili si ndio inatumika kutafakari. Hii sifa ya mwanadamu ni kiumbe hai mwenye akili mwenye kutafakari ndiyo sifa inayomtofautisha mwanadamu na viumbe hai wengine. Si mnanielewa? Kwa hiyo tukisema mwanadamu ni kiumbe hai mwenye kutafakari, hii sifa inakuwa ni sifa ya kipekee inayomhusu mwanadamu. Hapa hatoingia ng'ombe, hatoingia mbuzi. Lakini kinyume chake sasa, kama kuna viumbe wengine hai wasiotafakari, hao wanakuwa sio binadamu. Kwa mfano, mbuzi ni kiumbe hai ndiyo, lakini hatafakari. Na ukitaka kujua kwamba mbuzi ni kiumbe hai lakini hatafakari, anika mahindi yako pale nje, halafu waje mbuzi waanze kula yale mahindi, wewe utoke uwafukuze. Utakapowafukuza mbuzi hawa watakimbia kama kiasi cha mita 60 kwenda mbele, halafu wakifika kule mbele watasimama, waanze kuulizana, jamani, hivi pale kwenye yale mahindi tuliendaga mwaka gani kweli? Mmoja saa ilikuwa ni mwaka juzi, mwingine saa ilikuwa ni mwaka jana bana. Mwaka jana. Mwaka jana. Kwa hiyo yule aliyetufukuza sasa hivi si atakuwa hayupo? Tunadhani hivyo atakuwa hayupo. Baada ya dakika kadhaa utawaona wale mbuzi wanarudi tena kula yale mahindi. Kwa nini mbuzi wamefika pale halafu mwisho wa siku wakarudi kuja kuanza kula mahindi? Hawakutafakari, kwa sababu hii sifa ya kutafakari sio sifa ya wanyama. Wanyama au viumbe wengine wote ambao ni viumbe hai hawana sifa hii ya kunini, ya kutafakari, bali sifa hii ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu amemkirimu mwanadamu awe nayo. Kwa hiyo tukiachana na sifa hii tukarudi katika kuzungumzia sifa ya uwepo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunasema sifa hii ndiyo sifa msingi. Sifa hii ndiyo sifa nini? Ndiyo sifa msingi. Bila ya kuwepo kwa sifa hii, maana yake sifa zingine hazina sehemu ya kwenda kufanyaje? Kukaa. Huwa tunasema Allahu huwa arrazzaqu, si ndio? Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa nini? Allahu huwa alkarim, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufanyeje? Mwenye kuwakirimu watu, si ndio? Allahu huwa samiu dua, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusikia nini? Hivi anaweza akawa ni mwenye kutoa riziki kama hayupo? Inawezekana? Haiwezekani mtoa riziki awe ni mwenye kutoa riziki kama hayupo. Kwa hiyo sifa ya kwanza kabisa ya Mwenyezi Mungu ni kule kuwepo. Akiwepo basi atatoa riziki, akiwepo ataitikia maombi ya wenye kuomba. Lakini kama hayupo hawezi kutoa riziki, hawezi kuitikia maombi ya wenye kuomba, hawezi kuponya, si hayupo. Hivi mnanielewa vizuri? Hivi mnanielewa vizuri jamani? Kwa sifa ya kwanza ni sifa gani? Ni kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Fallahu ta'ala maujudun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mtukufu yupo. Hiyo ndiyo sifa yake ya awali. Yadulluna ala wujudi lilahi wujudu hadha alalam, Kinachotujulisha sisi kwamba Mwenyezi Mungu yupo ni uwepo wa huu ulimwengu almushtamilu ala hadhihi sifati alajiba, ulimwengu ambao umebeba sifa hizi mbalimbali ambazo ni sifa za ajabu. Wal khasaisi alghariba, na tabia za kushangaza. Wanidhami albadii, na mfumo wa kuvutia. Tunasema kwamba alalamu murakkabun min ajramin wa a'radin, ulimwengu umeundwa kwa viwiliwili vya kimaumbile. Ulimwengu umeundwa kwa viwiliwili vya kimaumbile wa a'rad, lakini pia umeundwa kwa sifa mbalimbali. Au tuseme ulimwengu ni mjumuiko wa viwiliwili vya kimaumbile sambamba na sifa mbalimbali. Kalharakatin, kama vile harakati, wal alwani, na rangi, wal akwani, na vitu mbalimbali vilivyomo ndani yake. Tunaposema ulimwengu tunakusudia ni miili ya kimaumbile. Tunaposema miili ya kimaumbile, mfano wake ni kama ambavyo ilivyo hii ardhi ambayo tumeikanyaga sasa hivi hapa na ambayo imekanyagwa na watu wengine huko. Ardhi ni mwili wa kimaumbile. Si mnanielewa vizuri? Maana hili somo ni gumu, naomba mnisikilize kwa umakini. Ardhi ni mwili wa nini? Wa kimaumbile. Na hii meza tunayoiona hapa nayo vile vile ni mwili wa nini? Wa kimaumbile. Na sayari ni mwili wa nini? Wa kimaumbile. Sayari zote ni miili ya nini? Ya kimaumbile. Na sifa ambazo zimebebwa na hii miili ya nini? Ya kimaumbile. Mjumuiko wake huu, yani kuanzia miili ya kimaumbile na sifa zinazojitokeza kwenye hiyo miili ya kimaumbile ndiyo huitwa nini? Jamani, mnanielewa vizuri? Kama vile hamnielewi hivi. Mjumuiko wake huu, yani miili ya kimaumbile na sifa zinazojitokeza kwenye miili ya kimaumbile ndio huitwa nini? Bado hamjanielewa. Huitwa nini? Huitwa ulimwengu. Si mnanielewa vizuri? Kiko wazi kabisa. Kwa hiyo tukisema kwamba ulimwengu ni nini, jawabu lake ni hili hapa kwamba ulimwengu ni muundo ambao umepatikana kutokana na miili ya nini? Ya kimaumbile na sifa zinazobebwa na hiyo miili ya nini? Ya kimaumbile. Tunaweza tukapeana mifano tu na tutaelewa vizuri sana. Tumesema ardhi ni mwili wa kimaumbile, si ndio? Ardhi hii inabeba sifa gani? Ni sifa gani ambazo zinajitokeza katika ardhi? Kwa mfano, hii ardhi huwa ina sifa ya kuwa na rangi, lakini pia hii ardhi huwa ina sifa ya kuwa na mitikisiko. Nani anaweza kuniambia rangi ya ardhi ikoje? Yupo? Hakuna? Ardhi huwa inabeba rangi gani? Ardhi huwa inabeba rangi nyeusi, lakini pia ardhi huwa inabeba rangi nyeupe. Ndivyo sivyo? Ardhi inabeba rangi nyeusi na ardhi inabeba rangi nyeupe.
Rangi nyeupe ndiyo ile ambayo sisi tunaiita huku nini? Mchana. Na nielewa vizuri? Na rangi nyeusi ndiyo ile ambayo sisi tunaiita huku nini? Usiku. Hivi ikitokea mchana ukapambazuka mchana, hapa kwenye ardhi huwa kunakuwa na giza? Hapana. Na ikitokea usiku ukaingia, hapa kwenye ardhi kunakuwa na mwanga? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu kikanuni ardhi imewekewa utaratibu wa kubeba sifa za aina tofauti tofauti. Miongoni mwa sifa ambazo ardhi inatakiwa kubeba ni pamoja na kuwa na rangi nyeupe, yani mchana, lakini pia kuwa na rangi nyeusi, yani nini? Usiku. Sifa nyingine ya ardhi tumesema ni harakati. Harakati ni mitikisiko. Ardhi imejaliwa kuwa na nini? Na kile kinachoitwa mitikisiko. Kuna wakati ardhi inaweza ikapata kile kinachoitwa zilzala, tetemeko. Nyinyi mna kumbukumbu vizuri kule wapi kule panaitwa wapi kule? Panaitwa wapi huku? Au Bukoba, namna ambavyo kulitokea lile tetemeko na ardhi ikawa imefanyeje? Imepasuka na majumba yakafanyeje? Yakadondoka. Lakini tuache Bukoba, Uturuki nayo kumbukumbu vizuri, namna gani majumba yalivyokuwa yakiporomoka na yalikuwa yanaporomoshwa na nini? Na kile kinachoitwa ardhi. Kwa hiyo tunaposema ulimwengu, maana yake ni miili ya kimaumbile pamoja na zile sifa ambazo zinazoingia katika hiyo miili ya kimaumbile. Huo ndio kwa ujumla wake unaitwa nini? Ulimwengu. Wala yumkinu lihadhihi alajrami an tufariqa hadhihi al-a'radi, na haiwezekani hii miili ya kimaumbile ikatofautiana na hizi sifa ambazo zipo juu yake, haiwezekani. Yani ikatengana, haiwezekani miili ya kimaumbile ikatengana na sifa zake. Haiwezekani ardhi ikatengana na mwanga, haiwezekani ardhi ikatengana na giza. Kama hakuna mwanga kwenye ardhi, basi kutakuwepo na kitu kinachoitwa giza ndani ya nini? Ndani ya ardhi. Anasema wa hadhihi al-a'radi hadithatun bilmushahada, na hizi sifa ambazo zinazojitokeza katika miili ya kimaumbile huwa zinatokea kwa kushuhudiwa. Unapoingia mchana, ni nani ambaye hajui kwamba mchana umeingia? Yupo? Na unapoingia usiku, ni nani ambaye hajui kwamba usiku umeingia? Inapotokea mwezi umepatwa na jua, ni nani ambaye hajui kwamba mwezi umepatwa na jua? Yupo? Inapotokea kimbunga kikubwa kimeibuka, ni nani ambaye hajui kwamba kimbunga kimeibuka? Inapotokea mvua ikanyesha, ni nani ambaye hajui kwamba mvua imenyesha? Yaani mvua ikinyesha hapa sasa hivi, wewe umekaa hapa, unaweza usijue kwamba mvua inanyesha? Hivi mnanielewa vizuri kina mama? Mvua ikinyesha, kwa mfano sasa hivi jua linawaka lakini liko ndani ya mawingu. Hamjui kwamba jua linawaka lakini lipo ndani ya mawingu? Kwa nini mnajua? Kwa sababu haya matukio ya kuwa jua linawaka lakini limo ndani ya mawingu ni matukio ambayo yanalazimiana na miili ya nini? Ya kimaumbile. La yumkin an tafukka anha aqlan, hakuna uwezekano miili ya kimaumbile ikawa ni yenye kutengana na sifa zinazotokea juu ya hiyo miili ya kimaumbile. Miili ya kimaumbile iko sambamba na sifa zinazotokea juu ya hiyo miili ya kimaumbile. Ukitokea tetemeko juu ya ardhi, basi lile tetemeko litakuwa linaigusa nini? Ardhi. Hakunaga tetemeko la hapa juu juu, yani hapa hewani hewani, hakunaga tetemeko la hivyo, au lipo? Hilo litakuwa sio tetemeko, hicho kitakuwa kinaitwa ni nini? Kimbunga. Labda ikitokea hapa hewani hewani, tukawa tunasikia kinavuma, Basi hilo linakuwa sio tetemeko, hicho kinakuwa ni nini? Ni kimbunga. Lakini ikitokea mlipuko wa radi, ule mlipuko wa radi kwa vyovyote vile, wewe kama ulitokea hali yako upo hadhiri, utajua kabisa kwamba huu ni mlipuko wa nini? Ni mlipuko wa radi. Na mlipuko huu wa radi unatokea hali ya kuwa wewe upo hapa hapa ardhini. Kwa hiyo wewe ni mwili wa kimaumbile na ardhi ni mwili wa kimaumbile na kitu kingine kama vile mlima ni mwili wa kimaumbile. Vyote hivi ni miili ya kimaumbile ambayo inakwenda sambamba au ina mahusiano na kile kinachoitwa sifa ambazo zinajitokeza juu yake. Watakunu hadithatun mithliha, na miili ya kimaumbile, hizi sifa huwa zinakuwa ni zenye kujitokeza kama vile vile ambavyo huwa inajitokeza miili ya kimaumbile katika sura ya kulazimiana. Anasema wa kullu hadithin la budda lahu min muhdithin, na kila kinachojitokeza, hapana budi hicho kinachojitokeza atakuwepo yule ambaye amesababisha hicho kiweze kujitokeza. Kila kitakachotokea yupo ambaye amesababisha hicho kiweze kufanyaje? Kiweze kujitokeza. Wa illa la rujiha ahadul amrayn almutasawiyain, na kama si hivyo basi jambo moja kati ya mambo mawili yaliyo sawasawa litakuwa limependelewa zaidi au litakuwa ni lenye kupewa nguvu zaidi kuliko jambo lingine. Wadhalika mustahilun, na hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Idhan, kwa hiyo basi, la budda lihadha alalam, ni lazima katika ulimwengu huu min murajjihin, awepo yule ambaye aliyeupendelea ulimwengu huu uwe ni wenye kujitokeza. Yurajihu wujudahu, apendelee kutokea kwa ulimwengu ala adamihi, kuliko kutokutokea kwake. Ni lazima awepo, au bila aksi, au kinyume chake. Naeleka vizuri? Ni lazima ulimwengu huu awepo yule aliyeuleta huu ulimwengu. Lazima awepo yule aliyeuleta huu nini? Huu ulimwengu. Naye huyo aliyeuleta huu ulimwengu huwa Allahul Qail, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kasema katika kitabu chake, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye kaviumba kwa ajili yenu vyote vilivyopo katika ardhi. Aya hii inathibitisha kuhusu uwepo wa Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye kaviumba vitu vyote vilivyopo katika ardhi. Maana yake kila utakachokiona katika ardhi, ukiuliza swali nani kakiumba, basi jawabu lake ni hili hapa: aliyekiumba hicho ulichokiona juu ya ardhi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu akasema katika sura nyingine, asema sanurihim ayatina fil afaqi, tutawaonyesha viashiria vya kwamba sisi tupo kupitia katika upeo wa mbali kabisa. Wa fi anfusihim, lakini pia tutawaonyesha viashiria vya kwamba sisi tupo kupitia ndani ya nafsi zao. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya hivyo hatta yatabayyana lahum annahu alhaqu, ili ifike wakati sasa hawa binadamu iwabainikie kwamba ni kweli Mwenyezi Mungu yupo. Leo tunayo mifano mingi ya kujifunza kuhusu haya anayozungumza Mwenyezi Mungu hapa. Unaweza kwenda kununua maziwa dukani, rangi ya maziwa huwa ni nyeupe, lakini ukianywa yale maziwa Hawezi kwenda kutoa haja ndogo ikatoka hali ya kuwa ni ipi? Ni yenye rangi gani? Au kuna yeyote aliyewahi kuona hilo jambo limemtokea kwamba kanunua maziwa kanywa, alafu baada ya kunywa kaenda haja ndogo kajisaidia, mara kaona maziwa yametoka? Ni muhali, haiwezi kujitokeza hiyo kwamba mtu kanywa maziwa alafu maziwa anakwenda kujisaidia anayaona yanatoka, haya hapa maziwa yanatoka. Sasa ni kwa nini huyu mtu anakunywa maziwa alafu anakwenda kujisaidia haja ndogo kinatoka kitu kingine ambacho sio maziwa? Fanya vyovyote utakavyofanya, kunywa hata kama ni lita 5 au lita 10, haitowezekana baada ya kuwa umekunywa ikatoka haja ndogo ambayo ni ya rangi ya nini? Ya rangi ya maziwa. Itatoka haja ndogo ya rangi tofauti na rangi ya maziwa. Hii yote ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka akuonyeshe wewe tasnia yake ni namna gani anaweza kukibadilisha kile ambacho wewe ulikiona kuwa ni cheupe kikawa ni chenye rangi tofauti na hiyo uliyoiona hapo awali. Kwa hivyo hii aya nayo pia mwishoni inadhihirisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo pale aliposema awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in shahid, hivi haikutoshi kwamba Mola wako juu ya kila kitu ni shahidi au juu ya kila kitu yupo hadhiri? Mwenyezi Mungu anapokuwa ni shahidi, maana yake anashuhudia kila kinachotokea juu ya kila kitu. Shahidi yoyote anayeshuhudia kila kinachotokea, maana yake anakuwepo katika mazingira ya kile kinachojitokeza. Kwa hiyo aya hii inatuthibitishia wazi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Na mwisho kabisa tunaweza tukaelezea mfano ili tupishe sasa Sheikh Abu Jadawi aweze kuendelea na ratiba zingine. Ni kuhusu hapa hapa tulipokaa. Hapa tulipokaa napo panaweza kututhibitishia kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Kwa mfano, nyinyi mmekaa, lakini hapo mlipokaa mmekaa juu ya nini? Hizi zinaitwaje hizi? Zinaitwa turubali, eh? Haya, hizi ni turubali. Mimi nasema hivi, hizi turubali zilikuwepo hapa, zimejileta zenyewe. Hizi turubali zimejileta zenyewe zikajitandika hapa. Nyinyi mnasemaje? Eh? Au labda sijasikilizika vizuri. Hizi turubali zimejileta zenyewe zikajitandika hapa. Nyinyi mnasemaje? Eh? Zimeletwa na nani? Eh? Zimeletwa na watu, eh? Kwa hiyo akili inakataa kuwa turubali ilijileta yenyewe. Akili inakataa kuwa turubali ilijileta yenyewe, bali turubali imeletwa na nani? Na mtu. Sasa swali, mbingu ilijileta yenyewe? Kama akili imekataa turubali kwamba haliwezi kujileta, mbingu inaweza ikajileta yenyewe? Eh? Ardhi inaweza ikajileta yenyewe? Baba yangu mimi na baba yake na baba yake na baba ya baba yake na baba yake wa baba wa baba yake alijileta mwenyewe? Hakujileta. Sinaeleweka vizuri? Kwa hiyo hakuna kitu chochote hapa duniani kilijileta chenyewe, kama ambavyo akili yako imekukatalia kwamba ili turubali halikujileta lenyewe, hili turubali limeletwa na mtu, na baada ya kulileta huyo mtu ndo akalitandika hivi, halikujileta lenyewe wala halikujitandika. Ndivyo hivyo hivyo akili yako inatakiwa itafakari kwamba mbingu inaweza kujileta yenyewe, ardhi inaweza kujileta yenyewe, sisi tunaweza kujileta sisi wenyewe? Aljawabu la, hatuwezi kujileta, wala mbingu haiwezi kujileta, wala chochote unachokiona katika ardhi hii hakiwezi kujileta chenyewe. Bila shaka yupo aliyekileta, naye si mwingine bali ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunasema Allahu maujudun. Sifa ya kwanza miongoni mwa sifa 20 za Allah, Mwenyezi Mungu yupo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.